Amjambo tena kwako, tunawakaribisha nyinyi wote ambao mnafuata IshejaTV kwa masaa kama na haya. Tunampokea Mohaweja, anakuwa miongoni mwa wachuruzi katika mtaa wa Masisi, jimboni Kivu ya Kaskazini. Mohaweja anakuwa miongoni mwa wale watu ambao wamekuwa wahanga wa barabara mbaya Goma Masisi katika kilalo ya Bihambwe. Muhaweja gari yake iliweza kuanguka na kupoteza vitu vyote na gari kuharibika, na kualika hapa kumsikiliza kwenye kamera ya IshejaTV.
Jambo, kwa majina ni nani?
Jambo sana. Jina langu ni Mwawe Mutazi ya Rajan.
Bwana Mohawe Jean, utuambie, tumekutana gari yako ilifanya accident, utuambie ni nini, shida gani ambayo ilikuwa
Mbo kwa machache mbo sie tunakwaka ba association yetu ni ya axe ya Rubaya. Mbo mena mimi nilipakizaka mercredi. Ile mercredi nikatoka asubuhi na 10 na 5 tunatoka na 5. Mena kuangaje tunakuya fika huku Muoso bala gari na kwama juu ya buterezi mingi. Mbo gari kutereza kukwama mara moya, bo vula ikakuya ikapiga gari ikaibeba mumai, na njo vile ikaangusha gari mumai ya axe ya Rushu ya nani ya Oso.
pale. Ehe, kisha vikikuwa
Gari kalala chini mumai kazama,
Na gari ilikuwa nabeba ama
ndiyo ilikuwa nabeba divers za Rubaya.
Na après pale suite ilikuwa
Mbo après pale mbo nijiarrange pour que nisauve divers za watu ya Rubaya. Nikapakulisha nikaangaje watu wakapakula wakavukisha ngambo ya maji. Mbo basi nikakuwa obligé niite venye navyo wakakuya wakapakula wakabeba vitu yao.
Na tumekutana gari yako yote imebomoka, imeshaharibika. Ilikuwa ni mutoni tu ama kulikuwa ingine maefe?
Ni ile maji tu njuu inakwaga maji ya mingi inaporomoka mingi sana na vile majiwe njo iliponda gari yangu vile. Juu naona mimi nateseka, manake hata niko nasema hivi mimi nateseka sana. Na tunalipaka taxe zote zote, lakini habatushughulikie. Na hapa hata hivi niko hapa ni juu ya roho ngufu kwa kuonekana yangu hapa haiko n'importe qui anaweza weza résister mwenye na naona gari yake hivi inaharibika hivi.
Tunakutana gari yako donc gari yako ilikuwa endommagée yote yote.
Tukana wewe peke uko naiona, siko naiona gizi iko basi. Ilikuwa gari mzima sana, ilikuwa gari ya bien inaenda kinarudia inaenda inarudia, meona sasa gizi gari yangu inaharibika vile.
Na tunaweza sema hii ni shida ya barabara ambayo iko mbaya.
Ndiyo barabara iko mbaya na tunalipaka kila kitu, taxe zote tunalipa, me habataki kutengenezea barabara
Na ni wapi na wapi kwenye barabara inaharibika?
fasi yote, kuanzia manake kuanzia Matanda unaendelea, manake kutoka tu Matanda unaendelea mpaka Rubaya na Rubaya na tima sisi
Na nyie antake wenyewe mnakuwa na magari mnasomba nini ba autorité?
ba autorité vraiment habatuhangaikiake, habatuhangaikiake paske tunalipa taxe, taxe ni za mingi, me habatufanyizie kitu. Tunaomba watusaidie, kama tunalipa nao watutengenezee barabara.
Na wewe kwa kibinafsi unasomba msaada gani kwa hii hali yenyewe ambayo uko nayo?
Mwa hii hali na wewe peke uko naona kama ba autorité watanisaidia namuna gani, mimi sijue, mimi naweza penda baone hali yenye gari yangu iko juu na njoo kazi yangu, njo kazi yangu, wanaweza ona kunisikia huruma, baone kama vraiment wanaweza nifanyizia nini juu wewe peke uko naona gizi gari iko
Na ilifika hapa ai.
hapa. Ni makorobasi za mingi sana za mingi, manake na wenyewe ungelikulisha watoto yangu familia ya kwangu, njo weni mimi niangaje pour que nione kama inaweza fikia hapa nitoke mu maile fasi yenye insécurité na renye tetea watu, mnatetea watu juu huku Masisi wa kutetea, mimi naona kabisa hakuna sino. Unaona na ba autorité sasa tulikuya tuko natoka Saki na wale barulaje wanatusumbua, tunalipa pesa ya na tunawaexpliquer que tunakuya dépanner gari yenye ilipata problème. Mais mimi nashangala na ule kashama wa Saki anakuya na menacer Anatumena sana tuikalisha pale, hatumulombe kitu me mpaka sisi tufanye franga. Vraiment ba autorité bamuone ule Kashama au vraiment haiko mzuri.
Asante sana.
Ni saa vile kunilumisha tension yangu mweze yangukia hata pale.
Naam, nawashukuru nyinyi nyote ambao mliweza kufuata kipindi hiki. Tulikuwa tukimsikiliza Mkongomani Mohaweja ambaye amepoteza gari, amepoteza na vitu vyote kupitia barabara mbaya ambayo inaonekana masiku kama na hizi katika hiyo eneo ya Masisi ukielekea Rubaya Bihambwe. Nawalika tena kubaki mkiendelea kufuata na kusupport Isheja TV. Tunawashukuru.